Easy manze. Guys, make sure we are road to 7K subscribers. Make sure mmecheza nayo tuone kama tapata na huyu. Leo hii ni kugumu. Ni kugumu gumu tu sana. Kugumu. Ama nisimamishe huyu mtu wa pikipiki aniambie mahali kuna watu. Kidogo. Ni aje?
Poa sana.
Natafuta njia yenye ina drop kwa main road huko mbele. Naweza ipata? Mahali kuna watu wengi, natafuta mahali kuna watu wengi.
Saa fanya aje? Si drop wife hapa kwa job hapa, alafu nikuje nikupeleke.
Ngoje. Ai, kama ni walking distance niambie niende tu.
Si ni mbali. Labda ngoja nipeleke wife hapa juu job, alafu nikuje nikupeleke.
Sasa before ningoje, unampeleka wapi kwani?
Hapa kwa salon hapa mbele.
Hapo mbele.
Hapa center hapa mahali umetokea.
So ni wife.
Eh.
Oh, habari madam?
Nzuri.
Oh, okay. Acha basi kama ni hivyo, nipatie tu dakika kidogo. Naweza zima pikipiki kidogo tu, dakika moja. Dakika moja. So hata kando na kuenda kutafuta barabara, kuna jamaa anatafuta huku anauzanga nguruwe.
Nguruwe.
Niko na mambo mingi mimi nafanyanga hizi na nafanyia watu advertisement.
Mhm.
So alikuwa ameniita niende nifanyia watu advertisement, na unasikia nikikuuliza mambo na kama tunaweza enda, kuna venye tunaweza unaweza nionyesha barabara iko na watu wengi.
Mhm.
Pia natafutanga watu wa kugift, ndio maana unaona nikikuja hivi, nimekuja hivi natafuta mtu mwenda gift nikakosa. Ndio maana kuambia kama naweza pata mahali kuna watu wengi ndio niweze kupata watu wanaweza gift. Na huwa na gift watu kulingana na venye wako. Unaona kama saa hivi venye wewe uko na bibi yako hivi.
Eh.
Ni rahisi mimi kugift. As in, sana sana watu ambao wanagiftiwa ni watu ambao wako kwa ndoa.
Mhm.
Watu wanagiftiwa ni watu wako kwa ndoa. Unajua huwezi gift hawa maGen Z tu hivi hivi kwa sababu wataenda kufanya nini? Wengi wanaenda kutumia mihadarati. Sasa napenda kugift watu wako kwa ndoa. Na ndio maana nimeenda before nifike kwa huyu msee wa nguruwe, nikaona niongee na nyinyi nione kama mnaweza taka kugiftiwa.
Nguruwe.
Juu sikuwa najua ni bibi yako by the way. Wewe ndio umeniambia ni bibi yako, lakini nimeona hii zawadi inaweza enda kwenyu. Unaona?
Mhm.
Mnipatie tu dakika 10 tafadhali.
Aje. Sasa hiyo gift inakuja aje?
Hii gift kuna maswali kadhaa. Unaona ni kuna jamaa wangu wa kamera pale, hebu angalia pale utaona kuna jamaa wa kamera, sijui kama unamuona. Yule jamaa wa kamera tunafanya kitu ambayo iko kwa live show. Nikigift kuna watu wamenitumia pesa fulani ni gift nao watu. Sasa nisipo record waone nikigift, watafikiria nimefanya nini? Nimekula hiyo pesa. So lazima ni wa gift wakiona. Lazima ni wa gift wakiona ndio waone enyewe yule kijana ni mtu wa ukweli, si mtu wa kudanganyana.
Mhm.
That's why naomba tu hata wacha nikuambie saa hii iko na 34. Tuseme by the time inafika na 50, imagine nishamaliza kuwa gift.
Sitachelewa.
Hauwezi chelewa, hauwezi chelewa. Ni haraka haraka tu imagine. Ni haraka haraka tu.
So ni maswali unauliza?
Ni maswali tu kadhaa.
Mhm.
Nyi bora tu mnijibu kwa njia inafaa, nyi zawadi mnaenda na zawadi. Si mnaweza weka pikipiki kando, tunaweza weka pikipiki hapa. Simamisha pikipiki hapa. Shuka tu ndio tuweze kukaribia. Weka tu pikipiki hapa hivi. Weka pikipiki hapo. Madam, tunaweza karibia. Tunaweza karibia ndio uweze kujua. Unaweza chukua kifunguo, najua hata mimi sijui kama wewe ndio unajua huko sana ni kuko safe.
Sasa.
Kwani ni walking distance?
Nataka tukaribia hapa ndio watu waweze kuona ni watu wa gani niligift. Unajua sasa ukiambia mtu uligift na hujui ni mtu aina gani, ni ngumu sana. Ni ngumu sana. So mimi kwa hii maneno yetu ya leo, mimi niko na zawadi yenyu ya 3,000 3,000 mkipita hii interview yangu. Ni interview yangu ndio hata wale waone ukweli niligift watu ambao wanafaa kugiftiwa. Unaona?
Hiyo 3,000 ni cash ama?
Niko na cash na pamoja M-Pesa. Niko na cash pamoja na M-Pesa. Yaani bora tu mpite. Ni rahisi, ni maswali rahisi rahisi. Na nimeona umesema unapeleka bibi salon.
Mm.
Oh, pikipiki ni yako eh?
Ni yangu.
Oh, unafanya boda.
Nafanya eh.
Oh.
So nikienda hivyo naenda na mdrop job na mimi naishia job.
Ehe. Acha nikuweke hizi mics ndio niweze kuwasikia, ndio hao watu wangu waweze kuwasikia. Sasa kwa sababu hii ni bibi yako, sina uwezo wa kumweka. Wewe ndio unafaa umweke. So unajua ni bibi yako.
Mm.
Ingekuwa ni bibi yangu ningemweka. Unajua kuna mwingine nilijaribu kumweka na ninataka kwa zawadi. Akaniambia, "Hey, wewe unacheza na bibi yangu." Na nimemweka tu microphone imagine peke yake.
Mm.
Sasa hata kama ni wewe ungefikiriaje?
Ah, siko hivyo, siwezi fikiria hadi hapo.
Huwezi fikiria hadi hapo. But nashukuru sana. So mmesema nyinyi wawili ni bibi na bwana.
Mm.
Mimi naitwa Marcus.
Okay.
Mimi naitwa Marcus. Najua mjaniuliza hiyo.
Na mimi naitwa Ernest. Na mimi naitwa Ernest.
Ernest.
Yeah, Amima.
Aha, na wewe?
Violet.
Violet. Unanisoundia Mkisii ama nimekosea? Wewe ni Mkisii?
Hapana. Unanifananisha.
Hapana, wewe kubali tu. Kwani wewe ni Mkisii ndio? Eh, huyu anakubali kabila yake. Kwani wewe unakataa? Umesema unaitwa Violet na Ernest.
Eh.
Violet na Ernest mmekaa na huyu miaka ngapi?
Hii ni mwaka wa tatu sasa.
Mwaka wa 3. Hey. Kwa hivyo hamjakaa sana.
Lakini tulikuwa tumeanzana na yeye kutoka mwanzo.
Tumejaribu kukaa sana
Ehe.
So tukadate, alafu tukakuja tukaamua kuishi sasa. Kukaa kwa ndoa tumekaa miaka 3.
Oh, kukaa kwa ndoa ndio mmekaa miaka 3, lakini kudate mmedate.
Tulikuwa tumedate for almost 1.5 years.
before.
So tuseme tu mnaelekea 5 years tukiongeza ya kudate.
Mm.
Eh?
Lakini ya kukaa pamoja ni miaka 3.
Eh. Okay. Oh, na iko sawa. Miaka 3 iko sawa. Na miaka 3 okay, na wewe bro, hii ndio kazi sahihi yenye unafanya hii ya boda kwa sahihi ndio kazi uko nayo.
Saa hii unajua vile economy iko hivi sasa, unaweza enda ajiriwa wapi sasa?
Eh.
Afadhali hii nikipata kama ni 1000 hiyo ni yangu na pikipiki yangu na familia yangu.
Eh. Okay.
Sasa ukiangalia ukienda uajiriwe ulipe kama thao, by the end of the month hii pesa inakatakatwa.
Ehe.
Sasa unapata unalipa sijui ni 500, 600.
Oh. Ukikatakata. Na obvious kuna lunch huko mahali kwa kazi, transport, as in fare.
Yeah.
Madam, naona unafanya kazi gani?
Mi nafanya kazi ya salon.
Unafanya kwa salon. Oh, so alikuwa anakupeleka kwa salon yako ufanye job.
Nashuka watu. Yeah.
Oh, hivyo ni vizuri bana. Hivyo ni vizuri. Sitaki kuwamalizia muda wenu madam. Mi bora tu mkipita challenge yangu. Mi mara that mimi nawapatia chenye ni chenyu. Na chenye ni chenyu ni kitu ambacho tumeagree. Wewe umeshuhudia, nimesema nawapatia 3,000 3,000 mkipita challenge yangu.
Sawa.
Sasa hii tangu niwasimamishe ndio tumemaliza dakika 4. So tuko sawa kabisa. Sasa msijali, kumaanisha na maintain. Nimemwambia nataka kutumia kama dakika mingi sana ni 15 minutes yenyu. Si nimwambie iko hivyo.
Okay.
Mlipatana aje na huyu Violet?
Huh?
Violet mlipatana naye aje? Unajua ni maswali, ni challenge, ni maswali zangu sasa. Tumeanza maswali sasa. Hii ndio maswali nafaa niwaulize. Mlipatana aje?
Huyu
Eh.
nilikuwa natoka Kisii nikikuja Nairobi.
Okay.
So tukapatana kwa gari, tukajuana. Yeye alikuwa anakuja kwa auntie yake.
Na wewe ulikuwa unakuja?
Na mimi nilikuwa nakuja kwa ango yangu hapa Kiambu.
Yeye alikuwa anakuja kwa auntie, wewe unakuja kwa uncle. Hey, what a coincidence.
So
Huyu anakuja kwa auntie, huyu anaenda kwa auntie na huyu kwa uncle. Hey, hiyo si ni noma sana.
saa tukaongea, tukabadilishana namba, tukakuwa tukiongea.
Aha. Aha.
So nikakaa kwa ango yangu miezi 3, nikashift, nikaenda kwa nyumba yangu.
Aha. Okay, so ni kazi ulikuwa unaenda kuanza. Aha.
So kushift kwenda kwa nyumba yangu, sasa ndo tukaanza kuongea na huyu.
Aha.
Nikaanza kumtumia fare anakaa,
Aha. Okay.
nakuja anakaa kama wiki 2.
Aha. Aha.
Sasa ndo hadi ikafika mahali, nikamwambia fanya aje, wewe chukua manguo ukuje tuishi.
Okay. Na madam ni venye anasema ni ukweli?
Yeah, ni kweli.
Ni ukweli. Kwa nini unakaa nikaa unaishuku hiyo yake?
As in, nilikuwa na swali nilikuwa nataka kuuliza, mbona unakaa like unataka kuingia sana ndani? Is it a must ujue?
Ni vizuri nikijua madam, kwa sababu si unaona ni challenge, ndio maana nimesema ni challenge. Mwenye anapita hii challenge anajishindia pesa fulani.
Okay.
So wewe usiwe na worry, as long as nyinyi mpite challenge, nyinyi pesa yenu bado iko. Unaona? Pesa yenyu nimesema bado iko, na nimewambia hii ni recorded thing. Pale unaona kuna jamaa wangu wa kamera anaturecord. So hakuna mtu ambaye anaweza kataa na pesa yenyu. Pesa yenyu iko safe kabisa. Ni sawa. Ni sawa madam.
Okay.
Mmefanikiwa na mko na mtoto?
Yeah.
Oh, mko na mtoto wangapi?
Moja.
Mmoja. Okay, that's good. Iko sawa kwa miaka 3 mtoto mmoja, hiyo iko sawa. Na kwa nini nakaa ni kama mnanidanganya danganya hivi? Kwa nini nakaa ni kama mnanidanganya? Ni kama as in mtaka kuniambia like, mko sure mko na mtoto mmoja?
Yes, kuna mtoto mmoja.
Mtoto wako.
Okay.
Yeah.
Ah, hiyo ni sawa. Na hii muda wote mmekuwa kwa ndoa. Umesema unaitwa Ernest.
Ernest.
Ernest na Violet.
Yeah.
Kuuliza tu na si kwa ubaya. Wewe mshaikosana?
Si kukosana ni obvious.
Eh? Kukosana ni obvious.
Yeah.
Eh, nini
Unajua kama wewe umekaa kwa ndoa? Umewahi kwa ndoa?
Mimi nishaikuwa kwa ndoa.
Eh. Hujai kosana na bibi yako hivi?
Kukosana nishaikosana.
Saa kukosana kwa ndoa ni kawaida.
As in, sijauliza kwa ubaya, ni baadhi ya maswali zangu.
That's obvious.
So ni nini kubwa ilikukasirisha wakati mlikosana hiyo siku mlikosana? Nini ilikukasirisha sana? Ni nini hiyo siku ulikasirika juu ya nini?
Eh?
Hiyo siku yenye ulikasirishwa na bibi. Eh?
Si alichelewa tu kutoka job. Na alafu akakuja akasema amechoka, akaingia akalala, akataka kupika.
Alichelewa kutoka job. Eh. Alikataa kupika? Na juu ametoka job kama amechelewa.
Na akasema amechoka.
So alikuwa anategemea upike.
Sasa si ndio sijui, sasa simuulize.
Nimuulize. Wewe na sasa okay, before nimuulize hata. Wewe so ulikasirika juu amekataa kupika?
Mbaya sana. Wewe unaweza lala njaa?
Hauwezi lala njaa. Na kwani ungemsaidia siku juu amechelewa?
Oh, kwa nini nimemuoa basi?
Yaani akichoka achoke tu bado kupika.
Ah, sie kazi ni yake.
Na kwani hukuhurumia mtoto wenyu?
Eh? Mtoto nilimchukulia chipo hapo mahali nafanya job, akakuja akakula.
Hukuhurumia mtoto wenyu? Ehe.
Si obvious ukikuja unaona ukiendesha hii bike, like ukipata kitu huwezi pita bila kubuyia mtu hii.
Ehe. Okay. So ukapita nayo. Madam, wewe nini ilikasirisha sana kwa huyu jamaa?
Sasa
Siku yenye ambayo ikasirisha ukaona amekufika mwisho.
Alikuwa ananiharass.
Aje kiaje kwa kiaje?
Hii kazi hata kama tunafanya huko nje pia sisi unajua wanaume wanachukulianga mtu uchokangi.
Ehe.
Vile anadai anachoka, hata mimi huwa nachoka sometimes.
Ehe.
Ama sometimes naweza toka huko na issues za sisi kama wanawake.
Ehe.
Pengine tumbo inanikata, kuna vitu zingine unafeel ni aibu kusema sema.
Eh. Eh.
Sasa nikafika nikasema wacha nahisi tu nimechoka.
Ehe.
Kucut too short, sikuwa nataka kumwelezea story refu. Kwa sasa yeye hakuwa anataka kuunderstand.
Oh.
Sasa harassment ilianzia hapo.
Na so akaanza kukuharass.
Yeah.
Ukisema kuharass ni kukuongelesha vibaya ama unamaanisha nini?
Ni kama yani anamaanisha like kama nilikuwa namfanyia madharau, sitaki kupika ama nimemchukulia vingine.
Ehe. Ehe. Bro, ni ukweli hiyo?
ni kweli, lakini unajua alikuja kama ameenda kwa kitanda.
Ehe.
Sasa hakuniambia kama tumbo inamuuma.
Oh, alikuja kama ameenda.
Angeniambia tumbo inamuuma ningeingia nipike.
Na hiyo siku ambayo alichelewa ilikuwa saa ngapi? Hiyo siku umesema alichelewa. Ilikuwa saa 4 usiku.
Alikuja kitu saa 4.
Madam, unafunganga saloni yako saa ngapi?
Ikiwa latest ni saa 3.
Saa 3. Na hiyo siku mbona ukafunga saa 4?
Unajua sometimes wakati nilimpigia nikuja anishike, simu yake haikuwa inaingia.
Ehe. Ehe.
Na sijui ni kama ilikuwa imeisha moto ama ni ilikuwa ni haja gani. Sasa ilibidi nipande gari.
Okay.
Kupanda gari jamu iko kwa njia. Sasa ilibidi nichelewe, nifike late.
Na kwa nini wewe una complain? Kwa nini hukumwendea hiyo siku na una complain alichelewa? Ama sio yeye anakukujianga?
Ni yeye ananikujianga, yeye anasema ati aliassume ni kama nishafika home.
Nilitoka mahali nafanyia kazi, ilikuwa saa 3:30.
Ehe. Ehe.
Simu yangu ilikuwa imeisha.
Ehe.
Nilikuwa nimefungua app, na unajua ukifungua app kwa simu, simu inanyonya moto na sikuwa nimebeba charger.
Ehe. Ehe. Okay.
So ikafika 9:30.
Ehe.
Mimi nikaassume tu juu ashafika kwa nyumba, so mimi nikapita tu. Hata sikupita kwa salon.
Okay. Okay.
Nikaenda tu kwa nyumba direct.
Oh, so hii pikipiki wewe umejiandika ni yako?
Ni yangu.
Ni yako? Oh, nilikuwa nafikiria ni wale watu wanapewa, unapeana 400 kwa mwenyewe, kumbe ni yako. Na si uko sawa? Uko sawa bana. Na si unafurahia sana we at least uko na kitu ambao unaweza ita ni wewe.
Si ndio nakwambia, siwezi taka kuajiriwa saa hii.
Huwezi taka hiyo mchezo. Na madam wewe hujaajiriwa, hiyo ni yako?
Hapana, mi nimeajiriwa, but juu huyo boss wangu ananitrust, sometimes ananiachia ni kama yangu.
Eh. Ehe. Ehe. Oh, anajua tu wewe utafikisha pesa yote ndio mjue ajue venye atakupatia.
Yeah.
Ah, hivyo ni vizuri.
So ma customers wakikuja, wao wanajua ni yangu.
Ehe. Wa customers wakikuja wanajua ni yako, lakini iko na mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Oh, na hiyo time ya kutokea saa 3 ni wewe uliamua ama ni mdozi aliamua?
Mdosi aliniambia kazi kufungwa mwisho ni saa 3.
Saa 3:30.
Saa 3, saa 3.
Hata kama una customer wa kushuka ni saa 3.
Yaani kazi kufungwa ni saa 3 unless kama kuna customers walikuwa wamejaa, so ika extend.
Mhm. Okay.
Yeah. Hiyo inakuwa tu unless, but sasa kazi inafungwa saa 3.
Oh.
Yeah.
Wow, hiyo iko sawa kabisa. Naona challenge yangu mnaenda sawa.
Challenge yangu mnaenda sawa kabisa na naona tu sasa mali imefika saa hii naweza sema director niko sawa? Sawa kabisa. Thank you. Mnatuona poa? Sawa. So madam, leo hii huu mwanaume wako unamwamini kabisa?
Yes. Yeah.
Unamwamini. Leo hii umesema unaitwa Ernest. Unamwamini huyu mke wako kabisa?
Eh.
Unamwamini. Ni nini nataka umwambie maneno matamu yenye hujai mwambia leo hii ajuange. Usisongeshe karibu director, usiweke karibu sana but iko sawa hapo. Ni maneno gani mzuri hujai mwambia leo umwambie ajuange?
Kuna kitu sijaimwambia kweli.
Mwambie tu leo maneno matamu na yeye ajue. Huwezi kosa maneno matamu, mwambie.
Eh.
Una shy?
Ah, sio kushy.
Eh,
Like hakuna kitu ya sijaimwambia.
mwambie ingine leo, mwambie ingine leo. Hata ajue unampenda leo, mwambie ukiwa live kwa kamera. Ajue unampenda. Hata unaona leo kama hata kuambia utajua kuna mtu atamuona. Anajua kuna mtu anamuona, wanakucheza na yeye. Ni akuambia maneno yote saa hii. Mwambie kitu tamu.
Niambie. Niambie.
Mama watoto nakupenda sana.
Anashy.
Ah, sio kushy.
Anasikia sema watoto nakupenda sana. Hiyo ni kushy, mwambie vizuri.
Okay, mama watoto nakupenda sana.
Mama mtoto ama mama watoto, unajua unanichanganya.
Mama mtoto.
Mama mtoto unampenda sana.
Si ni mama watoto wangu, si amebeba watoto bado. Tutazaa.
Oh, bado uko na wengine. Violet tumesema hivyo. Ama nikuita mama nani?
Mama Kevo.
Mama Kevo.
Yeah.
Mama Kevo, nataka umwambie maneno yote mzuri yenye hujai mwambie siku hii ya leo.
My husband, I love you so much.
Love you too.
And nashukuru sana Mungu kutubariki kupatana na wewe. Nadhani tutazidi kuomba atusaidie tuendelee kukaa katika hii mapenzi yetu hadi wakati wa mwisho.
Asante.
Nakupenda kama nyama choma.
Unaona huyo ako na vibe manzee.
Eh,
Wewe umempea punchline moja tu buda. Ai, huyu anakushinda aje mistari buda? Ni nini manzee? Unasikia baka amekupea vibe baka nikaanza kuona ni kama ni mimi naambiwa hivyo. Unaona baka naendanisha na kichwa yako venye unaenda, ni kama yanaongea naendanisha na kichwa. Najipata nimeangusha kichwa mimi mwenyewe kwa sababu nachanganyikiwa na hayo maneno already yashanichanganya.
eh.
Eh? Hiyo iko sawa kabisa. By the way, you guys are amazing. Na buda, abu before tuendelee. Wewe unaweza ambia watu siri ya kuweka ndoa ibaki mzuri, yani ndoa isimame imara ni gani? Hebu waambie kama ukiangalia pale kwa kamera. Siri ya kuweka ndoa ibaki imesimama kamilifu, siri ni gani?
Kitu ya kwanza kugombana gombana, unaona like ukuwe mwepesi kuomba msamaha kama ushakosea.
Okay. So ukikosea unaomba msamaha. Okay. Hivyo tu.
Na bibi yako na yeye like akuelewe. Unaona mkielewana, unajua ukipata mtu mwenye mnaelewana like unajua ukikanyaga hapa, ah, huyu nimemuudhi.
Akuelewe. Okay.
Na yeye akikanyaga hapa, ah, huyu nimemuudhi.
Okay. So kitu ya kwanza ni ku make sure umeelewa bibi yako.
Mnaelewana kwanza.
Okay.
Na ukuwe mwepesi wa like nimekosea, babe nisamehe.
Okay. Na nikuulize, umesema unaitwa Bwana Ernest. Mambo na director, tafadhali hao watoto waende nasikia kelele. Nje imejaa watoto na shida ni kwa sababu gani?
Si kuna manyumba hapa sasa unajua leo ni weekend na watoto hawajaenda shule leo.
Oh, kuna. Oh. Sasa ni swali nilikuwa nataka kuuliza. Mambo ya kimapenzi ama mambo ya ngono. Nikisema hivyo natumai unafahamu. Nasema mambo ya kitanda inaweza haribu ndoa ama kutengeneza ndoa.
Si like ina depend vile unacheza.
Vile unacheza. Ukimaanisha kucheza unamaanisha aje? Sielewi.
Like vile unafanya hiyo tendo.
Inafaa ufanye vizuri.
Ukikosa kufanya vizuri si ataenda. Oh.
So ukikosa kufanya vizuri lazima aende.
Ah, ataishia bwana.
Haezi kaa.
Ah, unajua acha nikwambie hata kama uko na pesa na hapo kwa kitanda uko sawa. Ah, bro utachezwa.
Ai. Kwa nini mnanipea wasiwasi?
Siko hivyo kwani sio wasiwasi, ni kitu yenye iko.
So once hata uko na pesa aina gani ama uko we ni jitu aina gani, hata ukose kuwa vizuri kwa kitanda ni bure.
Ah, ni bure. Utakuja upate mwanamume mwingine maskini kwa kitanda sasa.
Na yeye ndiye wanaitangwa vijana barubaru.
Na hata na basi.
Vijana barubaru wanaitangwa vijana barubaru, wakiamua kuchangamkia kitu wanachangamkia proper.
Ah, mbaya sana.
Na unajua, acha nikwambie kitu moja, na nimekuja kugundua, hakunanga kitu kama ati mwanaume mbaya kwa kitanda. Problem inakujanga wakati ambapo unapata mtu mwingine wa nje, anaona hii kitu, hii ni one time thing, hii kitu naipata tu leo peke yake, anaivuruga venye ule mwingine hajaifanya nini, hajaivuruga. Na mimi naonanga hiyo ndio inaharibu ndoa. Sasa bro, upate mtu mwingine, sijasema upate, madam usikasirika, nasema sasa upate mwanamke mwingine, unajua venye unaendanga huyu utaenda tofauti sana kulingana venye unaenda kwa huyu utaenda huko tofauti tofauti sana, kwa sababu unajua ule unampata mara moja, hautampata tena. So venye utaivuruga, utaivuruga kwa njia tofauti. Na hiyo ule mwenye umeivuruga ataona wewe ni superstar, kwa sababu ule mwenye anaivuruganga hajazoea kuvurugwa hiyo design. Sasa unaona ndio inaharibikia hapo hapo, ndio inaharibikia sasa. Mimi kivyangu naamini hivyo. Wewe sijui kama unaamini hivyo.
Sijaifanya hii kitu kama hiyo.
Hujaifanya?
Sasa
Oh, hujai jaribu. Oh, kweli. Wacha nisikujaji na hujai jaribu. Madam, nataka uniadvice watu wawili watatu hapa.
Yeah.
Ni njia ipi mtu anaweza tumia ku make sure ndoa iko kamilifu, ndoa inabaki ikiwa iko sawa kabisa?
Kitu ya kwanza ni respect na akuwe responsible, ama both of them to be responsible kulingana na vile inahitajika.
Ehe. Ehe. Okay. Ehe.
Na hiyo kitu yenye mzee amesema, understanding.
Okay.
Yeah.
So lazima mtu akuwa understanding ndio ikue iko sawa kabisa.
Yeah.
Hiyo iko sawa kabisa. Sasa mimi naona ni kama nini yangu mnaanza ni kama hii pesa ishaanza kukuja kwa upande wenyu. Kulingana venye naona you guys are amazing. Na naona saa hii ndio nimetumia 15 minutes zenyu. Lakini sasa nimebaki na challenge moja ambayo watu wengi ndio wanaangukianga hii challenge hapa. Lakini mimi niko sure. Niko sure. Mimi sijui kwa nini Roho ananiambia hii challenge nyinyi mmepita. Roho wa Bwana ananiambia. Unajua mimi naenda kanisa sasa, mimi ni mtu nasifu Mungu zaidi. Lakini Roho wa Bwana ashaniambia hii challenge nyinyi mshapita. Lakini sasa nimebaki na challenge moja kabisa, moja na hii sitawasumbua tena. Na nikipitisha hii challenge, naomba mniache hapa peke yangu nikiwa nimechanganyikiwa. Nyinyi muende zenyu. Mniache tu hapa, mchukue pikipiki muende. Sitapitisha ingine. Madam, tangu ile siku huyu amai kuoa ama tangu wewe umai kuoa, wewe ushaishika simu yake?
Hapana.
Hujai?
Sijawahi.
Ushaishika simu yake?
sijawahi.
Na ni kwa sababu gani?
Si kila mtu ako na simu yake sasa.
Kila mtu ako na simu yake. So akiwa na simu ifai ushike.
Si hata hivyo like kitambo ushike muda sana.
Ehe. Madam, unakubaliana naye?
So like ni ile like kama simu yangu iko na credit anipe nipigie kama ni customer, kitu kama hiyo ya.
Ehe. So ushikangi kupekua pekua messages.
Sijawahi. Sina mtrust.
Una avoid kupata nini? Una avoid kupata nini?
Hapana, sina mtrust tu.
Hey.
Hivyo siwezi.
Huwezi yani kabisa kabisa huwezi shika.
Si ati siwezi, nashika lakini yani ni ile
Nasema kupekua messages.
sijawahi fikiria kitu kama hiyo.
We, amazing. Madam, haujai guzwa na kitu useme ah, mimi lazima leo nipekue pekue hii simu ya huyu jamaa?
Yeah. Ni vile mimi nililearn kutoka sehemu fulani, kutoka kwa marafiki zangu, simu inakuanga na mambo mengi sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ukitaka kuavoid mambo ya mgogoro kwa nyumba, ni afadhali uachane na hiyo simu.
Mhm.
Hakuna haja ya kuingililia, utake kujua nini inaendelea huko, kwa sababu yeye vile anadili na makastoma wake ni yeye ndiye anajua.
Okay.
Haya, mimi naye na makastoma wangu huko penye nafanya kazi ni mimi ndiye anajua.
Okay.
Lakini tukisema tuanze kuingiliana, kitu najua sure, niko sure, mtu huwezi kosa kitu yenye mtakosana.
Okay.
Yeah, sasa simu inakuanga na challenge mingi. Sasa that's why niliona wacha ni avoid. Nataka kuwa na amani kwa nyumba.
Na oh, that's nice. Hiyo naona ni na hiyo ni idea poa kabisa. Na niulize madam, tangu huyu jamaa kuoe, na nataka tuongee tu kweli, usiogope.
Yes.
Unajua by the way, tuko kwa show na mnafunza watu. Tangu huyu jamaa kuoe, haujampata na kama kosa kama mwanamke tu ukampata, kuna mwanamke anaongea na yeye, mara amemwambia nikuje saa 6 usiku juu unaona bwana wako anafanya kazi ya boda. Hakuna siku tu mai ushaipata ameandikiwa kuja unichukue masaa fulani ama mwanamke Anampigia masaa ya usiku anamwambia ukuje, ikakukasirisha.
Niliwahi pata ingine hapo.
Mhm.
Kwanza huyo alimpigia simu masaa ya usiku kama tumelala.
Mhm.
Hata si tulikuwa tumelala, kama tuko uwanjani.
Mhm. Amazing. Amazing. Hebu kidogo tusonge hapa, hii gari ipite kwanza. Amazing. Hey, mlikuwa uwanjani. Simu ikapigwa.
Mechi ilikuwa inaendelea.
Ehe.
Alafu simu ikapigwa.
Ehe. Songa hapo ndio huyo onekane hiyo.
Sasa
Director, songesha hivyo juu hii gari ipite. Ehe.
simu ilipopigwa, nikamwambia kuna simu inapigwa.
Ehe. Ehe.
Achukue, akasema, akachukua akaangalia, akasema achana nayo.
Songeni huko ndio hiyo story niipate vizuri kabisa. Anataka kushika simu mkiwa kwa mechi.
Juu ilipigwa sana, sasa ilibidi achukue.
Ehe.
Sasa alipokuwa anachukua, akaona, akaangalia, akarudisha.
Mhm.
Nikamuuliza mbona hujachukua simu?
Ehe.
Akasema achana nayo.
Ehe.
Sasa kukaa ikapigwa karibu mara tatu.
Eh.
Sasa ya nne ni message iliingia.
Ehe.
Hiyo message sasa vile iliingia ilibidi wacha niangalie mimi.
Okay.
Juu sasa ashatuharibia mood na anashinda kupiga kila wakati.
Yes. Ehe.
Nikasema wacha niangalie. Kuangalia yeye hakuwa anajua kama ni huyo ndiye ametuma message mwenye alikuwa anampigia. Kuangalia mimi naona sweetheart utanikujia saa ngapi? Sasa nilipoona hivyo
We. Eh. Ametext sita tutakuja saa ngapi? Unanikujia saa ngapi?
hadi nikashangaa, sweetheart tena.
Bro, kwani ulikuwa unamcheza na unasema wewe ni mwaminifu?
Hmm? Si eti nilikuwa namcheza.
Ehe.
Ni dem fulani hapo alikuanga wa CCI. Unajua hii nini building yenye iko hapa kubwa.
Ehe.
Hayo dem nikambeba.
Ehe. Ulimbeba. Ehe.
Sasa unajua like unajua huku juu
Ehe.
watu tunatumiwa pesa na simu.
Okay.
So like ukiweza nitumia do, hiyo namba yangu itabaki kwako obvious.
Ehe. Yeah, that's true.
Sasa akanicall, akakuwa ananipigia like akaniuliza unaweza kuwa customer?
Ehe. Ehe.
Nikamwambia yes, inaweza kuwa customer, unaweza kuwa unanibeba daily kwenda job.
Ehe.
Juu anafanya from Monday to Saturday, Sunday yangi.
Ehe.
So unajua sisi wanaume demu kukuingiza box ni haraka sana.
Ehe. Yes.
So akakuja akaanza kuniambia wewe ni mcute sijui nini.
Ehe.
Nikamwambia mimi nimeoa. By the way nakumbuka nilimwambiaga hiyo kitu. Nikamwambia kuna fulani msichana fulani hapa ananisumbua.
Anakusumbua.
Ananisumbua.
Yes.
Ananitaka. Anakutaka kwa nini? Akaniuliza anakutaka kwa nini? Nikamwambia mimi sijui.
Ehe.
Nilimbeba, akaniambia anataka kuwa customer wa daily.
Ehe.
Unaona?
Yes.
Sasa hiyo siku walikuwa wanataka nimpeleke nini inaitwaje? Kamakis huko kwa ile klabu ya nini samaki.
Ehe.
Kuna klabu nyingine hapo Kamakis.
Ehe.
So ilikuwa nimbebe usiku tuende anibaie pombe ndo turudi.
Dema akubaie pombe. Ehe.
Sasa ndio akanipigia simu kama nimeingia kwa nyumba.
Wewe.
Lakini si eti nilikuwa nimemwambia, sikuwa nimemwambia.
Kwa hivyo unakunywanga?
Kidogo tu kidogo kidogo.
Ah. We, wacha tusipoteze time. So hii challenge nilikuwa nawaambia ni hivi. Mimi hii challenge yenyu nataka leo wewe uone simu yake na yeye aone simu yako. Hii naye mkipita, that's all. Mimi ni pesa zenyu nawapatia na mimi niende kabisa. Lakini sasa ningependa mnisaidie hizo simu, nikae nazo ndio niweze kuwa switch. Naweza nisaidia simu yako? Madam, nisaidie simu yako. Usiogope, hii kitu mshapita, mimi ninawaaminia. Naaminia. Yes, thank you so much. Kidogo tu ni fix kitu fulani hapa ndio niweze kuona. Sasa hii na access messages zenyu ndio tuone kama kuna kitu mtu ashai delete ama kuna mtu ashai anamcheza mwingine. Umesema muangaliange messages. Tuone kama kuna mtu mwingine anacheza mwingine. Hii mkipita mimi pesa zenyu nawapatia na mtani advice watu kadhaa hapa wajue venye ndoa ukiwa tu na msimamo, ndoa ni kitu cha maana sana. So let me start here. Acha fix na hii. Niweke password tena. Acha niweke ya madam kwanza kwa mfuko. Malizane na hii.
Hey bro, kwani umedelete messages zote?
Asia, hii haifungukangi. Hii ndio inafungukanga hii.
Nilikuwa nashangaa. Oh, uko na messages mbili?
Nilijaribu kufungua hiyo ya simu ikakataa.
Oh. Karibu nianze kushinda simu. Shida ni gani? Naona watu wengi wanakutafuta wewe, nikujie, nikujie. Na kwani makastoma wako huwa save?
Sasa unamsifu kwa nini? Si ni customer tu.
Huyu madam umemsave aje? Bibi yako?
Habi wa mine.
Wow, that's true. Nilikuwa nangoja. Unajua nimeona Habi wa Mine hapa nikaona inaweza kuwa ni mtu mwingine. Kama ni huyo umemsave. Madam, namba yako ya mwisho, digit zako za mwisho ni
54.
54, that's true. Hey, uko mtrue kabisa. Yaani hakuna kudanganya, umeamua ukweli ukweli. Yeah? Mhm. Naona bado unaendeanga customer slate. Naona huyu anasema hai utanikujia 1 am. Unaendeanga mtu mpaka saa 7 ya usiku?
Si kuna wasichana wenye wanafanyanga CCI, unajua inakuanga 24 hours.
Oh.
So
Wanawachukua hata saa 7 ya usiku. Songe kidogo. Wow. Sikujua mpaka saa 7 usiku shughuli inafanya. Njoki Membli. Ni customer bado. Yaani bro, isipokuwa hiyo makosa peke yake hakuna kitu ingine umewahi fikiria huyu kumcheza huyu madamu eh?
Sijaifikiria kitu kama hiyo tena.
Yaani kila kitu unakipata chenye unataka. Eh, hii yako iko sawa kabisa. Kwani huja install WhatsApp eh?
Iko.
Iko?
Ndio.
Hata hakuna mtu wa kukushuku kwa sababu naona tu mambo ni bet. Naona kwa group ya bet hapo kwa WhatsApp eh?
Hiyo ni ya natumiwanga makodi.
Oh.
Tunajaribu bahati.
Nafaa hivyo. Unajua hakuna kitu inakuanga, lazima kila kitu ni kujaribu.
Kila kitu ni kujaribu.
Unajua watu wanafikirianga ku risk ni scam, but si scam.
Si scam bana.
Hii simu yako hata nikiangalia, wewe ni mtu wa bet sana, na venye umesema wewe ni mtu wa pikipiki, maybe tu hiyo. Imagine guys, kwa hii simu huu msee, kando na kukua tu msee wa boda kuendea watu, imagine there's nothing unaweza mjudge nayo kwa hii simu. Hakuna kitu unaweza mjudge nayo kabisa. Kwa WhatsApp ni clean, na kitu anashughulika nayo kwa WhatsApp ni bet. Hao wengine wote ni macustomers. Hey bro, congratulations man. Si rahisi huku nje. Mimi nimekwambia nimeshika simu za wanaume. Hata wengine wanataka kunipiga waniambie ni oh, hey, wewe inafaa ujue simu ya mwanaume inakaa hivi na hivi. So nikajiuliza kwani simu ya mwanaume inakaanga aje? Hivyo ndio najiulizanga simu ya mwanaume inakaanga aje. Madam, acha tuingie kwa yako sasa.
Yes.
Lakini mimi naona hii pesa mnaenda nayo password. Hii pesa mnaenda nayo.
Tuliamua kukula masaa yetu, si lazima tuende nayo.
Lakini sasa si lazima pesa bwana. Hivyo hivyo tu. Nikiamua naye ninyi mnaamua.
Kwani madam pia huwa mnashughulika na dreadlocks?
Yeah. Mambo ya salon imebeba vitu mingi.
Wow. Naona mambo mengi unafanya hapa ni ya job. Anakuuliza madam, uko na experience, uko na experience mob. Mtu ambaye amei nywele kwa kichwa, kuna mafuta kuna mafuta ya kurudisha nywele?
Yeah, kunayo.
Kunayo? Ah,
Anakuja tunamuosha vizuri.
ehe,
After kumuosha na maji moto vizuri na kuna sabuni nyingine inatumika hapo na conditioner.
ehe.
Then tukishamaliza tunamkausha, then unachukua hiyo oil, kuna oil fulani unampaka.
Na
Then kuna cream fulani una steam, unamsteam nayo.
niulize, hebu nipate swali. Ujue hujanielewa kabisa. Hujanielewa. Kuna watu sijasema mimi, kuna watu wanamea nywele hii side, hii nywele hii side, lakini hapa katikati hawana kitu. Kuna venye inaweza rudishwa.
Oh, saa huyo ina depend na vile mbona amebaki na hapa. Unajua kuna wengine maybe aliimua kipara.
Ni kipara, ni kipara, ni kipara. Eh,
Sasa kuna ile ingine ni ya traditional tu ya huko.
ukoo. So iezi. Najua ningekule.
But kama kuna mwenye yenye inakaa hivyo lakini lazima ikuwe inaonyesha kama inaweza kuwa na kanywele kanywele hivyo. Kumaanisha hiyo sasa kuna vile tunaweza itengeneza igrow.
Oh. Oh. Hey, nilikuwa nimeona sasa biashara tunaweza fanya.
Lakini ya ukoo haiwezi ama mwenye amepata accident.
Nilikuwa nimeona biashara tunaweza fanya. Buda, mimi ni kunyoa nimenyoa. Mimi sina ni kunyoa nimenyoa. Ni kunyoa nimenyoa. Sina kitu yote. Wow, that's good. Hiyo nafurahia hivyo kuona hivyo banze. Hiyo ni bidii poa. Na uko na mpango madam ya kufungua biashara yako, uachane ya mdozi wako?
Yeah, of course. Ni vile nimejiwekea target fulani haijafika, but ikifika then nitafungua yangu.
Okay. Oh, that's good. Kidogo tu, kidogo tu, dakika moja. Umesema mtoto wako anaitwaje?
Kevo.
Kevo. Kidogo. Something here is not going right way. Madam, before kidogo tu dakika moja.
Yeah.
Kuna kitu ungetaka kuambia mzee?
Kama gani?
We ama kuna kitu tu ungetaka kumwambia ama mimi niongee naye?
Unaweza ongea?
Sawa, kidogo tu, acha nichukue hii. Kidogo tu. Kuja kidogo boss. So boss, hapa kuna makosa na hii makosa wewe ndio unajua venye utaihandle.
Mhm. Mhm.
Mimi sitakangi watu wakipigana, lakini kuna message nimepata hapa.
Mhm.
Hizi message hazileti shangwe. Eh?
Mhm.
Tusonge huku, sitaki atusikie. Bro, umesema unafanya kazi ya boda.
Eh.
Kazi ya boda. Nataka kuangalia hapa hivi. Kuna mtu haja save.
Mhm.
Haja save. Huyu mtu alimwambia huyu bibi yako alimtext, "Hi darling," ni kwa WhatsApp eh?
Mhm.
Alimwambia "Hi darling." Huyu mtu akajibu "Hi too, kwani bado haujamaliza mpango wetu, mpango wao."
Mhm.
Sasa huyu ni huyu jamaa amejibu, si bibi.
Mhm.
Huyu jamaa ndiye amejibu mpango wetu.
Mhm.
Huyu bibi yake akamjibu, lakini this was a deleted messages. Sijui kama mshai solve hii kitu na kusomea vitu already alisha delete.
Mhm.
Sijui kama sasa hivi, acha nimalize.
Mimi hata
Unajua kuua mtu sio rahisi, kuua mtu si rahisi.
kuwa tena.
Unasikia? Kuua mtu si rahisi.
Yai. Ehe.
Akasema but kama unataka Kevo aishi maisha poa, lazima ummalize huyo jamaa.
Mhm.
Kevo ni mtoto wenyu, si ndio?
Mhm.
So kuna jamaa amemwambia
Okay, hiyo mtoto si wetu, ni alikujanga na yeye.
ni mtoto alikuja naye siwa.
Eh, but sasa ni mimi namsomesha.
Wewe ndio unamsomesha. Oh, ulimuona mtoto
Eh. Yes, like nilimuoa yeye akiwa na mtoi.
akiwa na mtoi.
Eh. Lakini sasa hapo hiyo ya kuua ni gani?
Ngoja, so kuna mtu anamwambia, but kama unataka Kevo aishi maisha poa lazima umalize huyo jamaa.
Mm. Mhm.
Huyu bibi yako akamjibu, babe, kuua mtu sio rahisi, si rahisi.
Mhm.
Huyu amwambia, mimi sitaki kujua, lazima Kevo aishi maisha poa. Ai.
So, huyu hebu nimuulize huyu ni nani?
Hiyo ndio message ametuma sasa, unaona sasa bro.
Ngoja, naweza muuliza yeye ni nani? Acha tu ni.
Na umuuliza kwa pole pole, usiende na fujo.
Hebu hii nini ni
Unaona nini?
hii message inasema nini?
Message gani?
Si hii.
Mbona mimi sioni?
Inasema nini? So
Kuna kitu
Muonyeshe, muonyeshe.
mnataka kuniua?
nimeona. Kuua na nani?
Muonyeshe vizuri.
Eh? Si ni huyu jamaa mwenye hujasave hapa.
Kukuua na nani?
Si naona
Madam,
Kwani wewe umeenda
anakuuliza.
ngoja, hakuna kitu nimeonyesha, si ni message zenye ulikuwa umedelete.
kumuonyesha nini?
Hapana, achana na huyu. Hii message hii inasema unataka kuniua.
Hiyo maybe yeye ndiye ameandika, si eti ameshinda na simu.
Sasa madam, nimeandika saa ngapi wewe ukiona?
Ameandika saa ngapi? Ameandika saa ngapi? Si ameniita pale kando tuka nini?
Kwani wewe umeenda kufanya nini na simu yangu?
Si mimi nimemuonyesha messages.
Achana na huyu.
Kwani si uongee na bwana wako madam.
Sasa hapa inasema mpango, mko na mpango gani?
Sasa unaniwekea lawama? Ah.
Yaani nilikwambia sisi tulikuwa tunakaa maisha mazuri. Sasa wewe umeanza kuleta vurugu. Yaani hizi message umetoa wapi?
Sio maisha mzuri, sio maisha mzuri.
Mimi nimerudisha message ulikuwa umefuta.
Sinaona hapa wanasema sijui Kevo aishi maisha mazuri. Hii ni maisha gani unataka Kevo aishi tena? Kama si hii mpaka.
Hiyo ni mambo yenu kama mlienda kuongeleana huko.
Sio mambo yetu, niambie huyu ni nani? Huyu mwenye mnachat naye. Sinaona hapa umereply.
Hakuna mtu.
Madam, hakuna mtu na huyu bwana wako anakuuliza huyu nani una chat naye unasema hakuna mtu.
Wewe na wewe umeenda kuangalia simu yangu nini?
So
Nini umeenda kuchokora ndani?
Mimi sijaangalia kwa ubaya. Mimi nimeangalia che message kwa hapo.
Umemuitia nini huko?
Si ilikuwa ni challenge. Ilikuwa ni challenge.
Umemuitia nini huko?
Okay, sawa, sawa.
Ah.
Achana na huyu. Sasa, okay, mnapanga kuniua kwa nini?
Sasa hiyo challenge yako ndio umeona umeamua kunitest hapa. Mbona ulikuwa unaandika hizo ma message hapa?
Na kwa nini ulikuwa umedelete? Kwa nini ulikuwa umedelete madam? Kama wewe ni mzuri kwa nini ulikuwa umedelete?
Kwani mtu akidelete kitu si anaweza delete kitu yoyote kwa simu yake?
So ndo ngoja, ngoja.
Ngoja bro, usimpige, usimpige bro.
Ndo maana umeweka simu yako password kila mahali, si ndio? Ndo maana siku hizi umeanza kubehave hivyo, si ndio?
Naweka password kwa sababu penye nafanya kazi makastoma wao kila mara wanachokora simu yangu.
Sio hivyo.
Sasa sitaki washinde wakini.
Unajua huyu dem siku hizi kutoka last week amebadilika sana, unaona? So
Na niulize, ngoja.
Wewe muongeleshane huko penye mliitana huko. Mjue hizo.
sasa ameanza kunionyesha ndio hii.
Madam, nikuulize na nisikuulize kwa ubaya. Huyu ni nani anatetea Kevo hivi? Kevo ni mtoto wa huyu?
Yes, ni mtoto wetu.
Ni mtoto wake. Na si huyu ananiambia Kevo ulikuja naye. Bro, hebu tu reason hapa. Huyu mtu mwenye anaongea anatetea Kevo sana. Na wewe umeniambia Kevo si mtoto wako. Alikuja na yeye.
Ali
Kwani babe umeamua tena kusema Kevo si wako na uliniambia tukanyagie hiyo story mtu yeyote asijue.
bana si sasa kama unapanga kuniua mtu anawezaje kosa kujua bura?
Si uliniambia tusitoe hiyo siri ati watu wasijue huyo mtoto si wangu na wewe.
Ilikuwa hivi, huyu dem tulipanga na yeye vizuri. Nikamwambia sasa fanya hivi, hata huyu mtoto asijue kama ni wa, ajue ni wangu, unaona? So mimi nimeamua kumsaidia kila kitu, namsomesha nini. Hata mtu yeye ajui kama mimi si babake, anajua mimi ni baba.
Mtu hii.
Lakini sasa ikifika mahali unataka kuoa buda, sasa na huyu ni nani sasa basi? Ama ndiye mwenye mtoi?
Sasa kama wewe umeenda huko mkaenda mkazungumza mambo yenu, mimi sasa
Madam unakasirika.
Si ndio hiyo, si
sitaingilia wapi?
Unajua chenye inanishangaza na bibi yako buda, na si kwa ubaya, anakasirika kwa makosa yake. Badala hata atake kujua umekasirika kwa nini, yeye anakasirika kwa makosa amefanya, ameandikiwa.
Okay, sasa uniambie basi huyu ni nani?
Mimi nimekasirika kwa sababu inakuwaje siri yenye tulifunga mimi na yeye isitoke nje tena saa hii imekuwa open.
Sasa inawezaje kosa kutoka na hapa umepanga kuniua?
Mbona anaanza kuelezea story ya mtoto?
Na si madam mlikubali challenge yangu, si mlikubali nyinyi wenyewe?
Ah, ngoja. Ngoja.
Tulikubali lakini mimi sikujua inafikia hapo.
Hapa naona unapanga kuniua, si ndio?
Eh.
Eh? Hapa naona unapanga kuniua, si ndio?
Wewe ukiniangalia nakaa wa kuua.
Si ndio? Sasa si ndio hii inasema hapa. Si hata kukaa.
Ah, hiyo ni mambo yenu yenye mmefanya na huyo jamaa huko bwana. Kwani hiyo ndio ilikuwa challenge ya kwenda kuanza kunini mambo na simu hapa?
Sasa
Hata mmenichelewesha kazi yangu sasa.
Sasa kwa nini? Okay, sasa unaniua kwa nini sasa? Nimefanya nini sasa unaniua? Eh? Si unijibu?
Muulize, muulize mwenye amekuonyesha message, muulize.
Hapana, nijibu.
Ah.
kwani mimi nitajua nataka kumuoa kwa nini?
Nijibu.
Usimpige bro, usimpige. Bro, usimpige.
Si unijibu. Si unijibu.
Mimi nitajua madam. Kwani mimi nitajua mimi ndio
Mbona umemuita huko kando penye umeenda kukaa huko?
si mimi nimeenda kuongea na yeye ndio nimwoshe. Kwani hata yeye ningepata makosa.
Wewe kwenda huko kwanza, wewe unakaa kichwa kama ya sufuria.
We, fanya aje?
Sasa madam unaniita mimi sufuria?
Ah, sawa, haina shida.
Ngoja bro. Usikia ananiita mimi sufuria juu ya kupata messages.
Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya aje?
Madam.
Oh, sikia.
Ngoja.
Fanya hivi. Chukua simu yangu.
Ukujie mtoto wako kwa nyumba na vitu zako nimeenda.
Bro, ngoja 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 bro.
Sasa baby, hiyo imeanza nini sasa?
Bro, ngoja kwanza.
Umeenda wapi?
Bro, hiyo njia si fiti.
Umeenda wapi?
Eh, ni uwawe jo.
Wewe kwanza umeanza umeleta hii furugu hapa na kuanza kutuharibia.
Ngoja, ngoja. Ngoja tulia madam, mimi usinipige madam. Usinipige kama hujajua shida ni gani.
Na si wewe ndio umeleta hii mgogoro.
Ndio bwana yako huko. Ndio bwana yako huko. Ndio bwana yako huko.
Hebu mwambie asimame hapa.
Sasa nitamwambia aje, unaacha aende na unaniambia nimwambie?
Na si wewe ndio umeleta hii mashida wewe.
Ngoja, ngoja madam.
Samaki wewe.
Usifuate bwana yako, acha kunifuata mimi.
Wewe ndio umeleta hii shida yote.
Madam, mimi usijaribu kunipiga tafadhali, usijaribu kunipiga.
Wewe ndio umeleta hii shida yote wewe.
Mimi usijaribu
Wewe ndio umeleta. Mbona umeingia kwa simu yangu ukaanza kuchokora kuchokora vitu na tulikuwa tumeheshimiana na yeye. Mbona umeleta hizo mashida zote?
mlikuwa mheshimiana, lakini sasa wewe ungemuelezea madam. Hebu ngoja, ngoja.
Wewe mjinga wewe, kumbavu.
Mimi madam usinipige tafadhali. Usinipige tafadhali. Ungefanya hivi, wewe ungemuelezea huyo nani mnaongea naye, story ingekuwa imeisha. Ungemuelezea huyo nani, story ingekuwa imemwisha.
Wewe ndio umeleta hii shida. Hii ni kitu ilikuwa imenyamaza. Hata yeye anajua huyo mtoto baba yake anakuanga. Mimi sijai mchiti mahali pengine.
Sasa wewe si wewe umekataa tu kumwambia huyo ni nani?
Si hiyo ni kitu anaelewa, ningemueleza ya nini? Si hiyo ni kitu anaelewa.
Anaelewa? Hiyo ni kitu ya kuelewa?
Sina anaelewa.
Madam, ingekuwa ni ungeelewa.
Hiyo ni kitu anakuanga ameelewa. Sasa hii imetokea wapi?
So huyu mnaongea ni babake, baba mtoto.
Huyo ni baba mtoto, si mtu mwingine amchiti na yeye. Na yeye anajua tu baba mtoto anakuanga.
Na sasa hii story ya kuua inakuja aje? Story ya kuua. Hii story ya kuua inakuwaje?
Yeye ndiye anasababisha mambo mengine hata.
We, mimi hapo mambo inakuwa ngumu madam. Sasa mimi naweza kusaidia aje?
Wewe hata umenikosea kwanza. Saa hii naenda kubeba vitu niende wapi? Unaniambia.
Sasa madam, si ndio maana amesema uongee ukweli akiwa hapa. Najua kuniekela.
Ni nini ajui ukweli? Ni nini ajui? Ni nini ajui?
Sasa hii kuua, hii kuua.
Mimi sijai mchiti na mtu mwingine yeyote. Huyu mwenye anaongea ni baba ya Kevo. Na
Na sasa hii kuua na hii kuua.
hiyo kuwa hata kwanza yeye ndiye anasababisha mambo mengine yote. Mimi najaribu kuavoid, hata ningekuwa nimeamua ningemaliza kitambo sana.
So ni ukweli una plan kummaliza?
Mimi sikuwa na plan, lakini yeye ndiye alisababisha hiyo mambo yote. Kama yeye anaweza fanya vitu zenye mimi sipendi, na jaribu kumuongelesha ananiharass kila mara. Sasa ningefanya nini?
Na sasa ndio nakuuliza madam, anakuwa rasi. Si hiyo ni kitu ya kuongea kuliko kummaliza, kutaka kummaliza?
Hiyo idea ya kuharass, yeye ndiye alitoka kwa nyumba akaendea huyo baba ya Kevo mahali penye alikuwa anafanya kazi, akaenda kupigana na yeye huko.
Eh.
Sasa mbona huyo asikuwe na hasira? Ndio huyo jamaa akaleta idea ya kuua.
Kwa hivyo hamjai achana baba Kevin.
Mimi tuliachana na yeye, lakini sasa mtoto na mtu anaweza chukua saa hii mtoto kama mdogo, mtu ako na right ya kwenda huko kwa ofisi anistaki kwa freedom ya watoto.
Kwani si
Aseme nimekataa yeye asione mtoto wake. Sasa nitafanya aje? Na serikali inaruhusu mtoto mzazi wake anaweza muona.
na si huyu bwanako amesema ni yeye anashughulikia watoto? Mtoto.
Haina shida, yeye anashughulikia, lakini yule ananitishia huko kwa sababu ananipeleka mbele, eti mimi namkatalia asione mtoto.
Eh. Na sasa kwa nini umemjibu kuua si rahisi?
Si ndio? Sasa hiyo mimi ananiambia maidia ya kuua, naanza aje sasa? Na ni mtu tunaishi na yeye.